Unajua uchungu wa kuzaa, usingemwacha hapa mwanao. Unajua mimi nimeishi naye vipi mpaka nakuwa? Unajua sisi kuna kula nini? Yaani mama kabisa unamwacha mtoto, afu leo unakuja tena unanitoa mimi akili. Eh? Wewe unajua uchungu wa kulea? Na kuuliza tena, wewe unajua uchungu wa kulea? Au kuzaa si kama kunya tu.
Kunya?
Unajua uchungu wa kulea?
Kuzaa kama kunya? Kwa ndo unanitukana hivyo, si ndio? Unanitukana hivyo na kuuliza? Sasa nasemaje? Ukitaka tuonane wabaya, asirudi hapa Lama. Natoka hivi. Nikirudi nataka nimkute Lama hapa nyumbani. La sivyo tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya nakwambia Allen. Kichwa lile.
Nimekuwa kivuli, sioni picha yangu, yane wa sifuri, naokoa roho yangu. Nilijifanya nguli kulinda penzi langu, sasa nipo msituni nateseka peke yangu mimi. Kivuli, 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 oh kivuli, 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 oh kivuli, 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 oh kivuli. Dunia inanifunza, dunia inaniandama, dunia imenifunga, sioni mbele, sioni nyuma, japo naona kiza, sichoki kupambana, naamini kesho atanipa Maulana.
We baba wewe. Yaani nimekukimbia upo hapa tena? Nyinyi mbona wachawi sana familia yenu nyinyi? Unataka nini?
Nahitaji mwanangu. Grace, tafadhali sana. Nahitaji mtoto wangu. Nahitaji mtoto wangu. Ni miaka mingi sana imepita. Ulidhani utanikimbia. Grace, mimi huwa sikimbii.
Nataka mwanangu. Umenikimbia miaka mingi. We ni baba wewe. Wewe ni baba na kuuliza. Unaweza ukajiita baba wewe? Mtoto alishakufa na mimi sina mtoto na wewe.
Mwanangu mimi hawezi kufa. Unaelewa? Uliondoka miaka mingi sana. Ulidhani utanikimbia. Lakini leo tumekutana tena.
Sina mtoto na wewe, alishakufa.
Aliyekufa ni mwanao, sio mwanangu.
Mwanao ndo ameshakufa basi. Na sina mtoto na wewe.
Hey, Grace. Maisha yako ni muhimu sana, lakini maisha ya mwanangu ni bora zaidi. Usalama wako nipatie mwanangu.
Nini?
Nahitaji mwanangu.
Unasemaje?
Tafadhali sana Grace.
Huwezi. Huwezi kumpata mtoto.
Hujanijua vizuri, lakini nitakuonyesha upande wa pili wa dunia ukoje. Hey, Grace.
Hey, kivuli, oh, kivuli, eh, kivuli, kivuli, kivuli.
Fofo na Kombola.
Ndio baba.
Nimewaita hapa, hichi kikao sio rasmi, lakini ibidi niwaite kwa dharura. Sawa. Dhumuni la kuwaita hapa, nahitaji kuwakabidhi mkoba wa kichawi.
Baba kichawi?
Ndio.
Baba mimi hapana. Siwezi nikaupokea mkoba.
Kwa nini brother? Kwa nini usikubali? Wakati hujui msingi wa mkoba, hujui faida yake, hujui hasara yake. Eh? Baba endelea.
Fofo, unaweza ukajua kila kitu na usifanye unachokijua, ukafanya usichokijua. Lakini kama ungejua thamani ya huu mkoba, usingefungua kinywa chako na kuongea chochote kuzungumza sasa hivi hapa. Thamani ya huu mkoba wa Kombola mwanangu, nikikukabidhi, hakuna yoyote atakayekusumbua hapa.
Ndio baba. Bas. Bas.
Na sio hapa tu.
Eh.
Katika ardhi ya Mungu utaishi kama mfalme.
Usiniambie babangu.
Sio maneno kwa nani mwanangu Fofo.
Baba hapana. Siwezi nikapokea mkoba wa kichawi. Na nimekataa, staki. Kombola, na kuonya. Usije ukapokea mkoba kutoka kwa mzee. Utakuletea matatizo makubwa.
Wewe brother, wewe unaonekana umevurugwa. Wewe unaonekana umevurugwa.
Sawa sawa.
Sikiliza Fofo. Sikiliza kwa makini sana. Hutofanikiwa katika maisha yako endapo utakata huu mkoba. Utapata shida sana nakwambia.
Baba. Na nisifanikiwe. Lakini siwezi kuchukua mkoba wa kichawi.
Wewe si dereva wa bajaji wewe? Nakwambia utakuonyesha mimi. Labda sio babako. Kombola.
Ndio baba.
Nina mashaka sana kaka yako. Inawezekana damu mama yako anamwambikia. Sisi kwa mtoto kiburi kiasi kile.
Hiyo mada hiyo sipo.
Tuachane nayo.
Ndio. Ndio baba.
Nataka kukabidhi mkoba. Mwanangu, uishi kwa amani na kwa furaha kubwa duniani.
Ndio.
Na hakikisha usionewe duniani.
Ndio baba. Hilo neno hilo. Yaani ondoa shaka. Dunia nzima, nchi nzima, kijiji kizima.
Na endapo utaonewa, hata nikiwa nimekufa, nitarudi.
Kabisa.
Kivuli kina siri kubwa, usishangae kinakufuata kila ukitembea. Ya dunia kuna makubwa, kuna wabaya wanakufuata kila unapotembea. Hey, kivuli, oh, kivuli, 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 kivuli. Hey, kivuli, oh, kivuli, kivuli.
Odi. Wenyewe. Odi.
Karibu.
Asante.
Oh, madam. Madam.
Vipi?
Salama tu. Za utokako?
Salama. Vipi, mbona mwanafunzi wangu simuoni shuleni? Kuna tatizo gani?
Nani Lama, samahani kwanza madam. Sikuja shuleni kutoka nani kuomba ruhusa. Lakini madam Lama amepata kidogo matatizo. Amesafiri. Hivyo basi Jumatatu nahisi ataripoti shuleni.
Hivi mjomba Lama unajielewa kweli? Likizo bado mwanafunzi anasafiri. Unamsafirisha kivipi? Na bila taarifa yoyote. Taarifa umempa nani kwamba amepata Ramadhani dharura akasafiri? Nani ambaye umempa taarifa? Wazazi mnatakiwa muwe mnatoa taarifa, iwe kwa njia ya simu au kwa kuja. Taarifa ni muhimu. Ana wiki moja takribani hajahudhuria masomo yake. Na wewe kama mkoke umekaa kimya. Ni kweli kabisa.
Madam bwana, ndio maana ninapoanza kusema nilisema samahani kwa kuwa waga matatizo waga hayaji kwa odi bwana. Tukia tu majanga hivyo amsafiri. Lakini nakuhakikishia yani Jumatatu lazima nitamleta hata mwenyewe nitamleta pale shuleni. Hivyo tu.
Sasa leo ni Mpaka Jumatatu nahitaji mwanafunzi wangu awe darasani amefika. Na asipofika Jumatatu utaniona mbaya. Nitakuletea mapolisi hapa. Iwe polisi au mahakamani. Lazima sheria ifuate mkondo wake. Nyinyi ndo wazazi ambao mnawafuga watoto zenu nyumbani, afu baadaye mnakuja kulaumu walimu hatufundishi, shule haina mafanikio, hali ya kuwa nyinyi wenyewe wazazi mnatetea uovu wa watoto wenu. Ni kweli mnachokifanya hiki?
Tafadhali nipo chini ya miguu yako. Naomba huko tusifike. Huko ni mbali sana. Yaani mimi kama nilivyokuelekeza hivi madam. Yaani hapa, yaani kuna matatizo yametokea, yaani nje ya uwezo wangu. Hivyo amesafiri kidogo, lakini nilipanga siku hizi mbili nije shuleni nifanyaje, nije kuomba ruhusa. Ila ilishindikana. Na kuhakikishia tena kwa mara ya pili, Jumatatu naingia shuleni. Yaani lazima tuaripoti. Hata kama singekuja yeye, yaani nitakuja naye na mimi hapa eh. Madam kweli. Hivyo.
Mimi nimeshamaliza kuongea na wewe. Hayo mengine yatakupo juu yako. Ila kuwa makini. Ikifika Jumatatu hajaja, tutakuja kuonana wabaya. Iwe njiani humo, tusiwe ikaja kuwa njiani tunapishana tukashindwa kusaidiana, au nikapatwa na tatizo mmoja wapo akashindwa kumsaidia mwenziwe. Naomba uwe makini mjomba wake Rama. Nahitaji mwanafunzi wangu aripoti Jumatatu. Naondoka.
Nimekuelewa madam.
Ni nani?
Yule ni madamu wake Rama.
Sio kweli, yule ni nani?
Kweli
Huyo mwanamke wako, kwa sababu unapiga simu pokei, SMS ujibu, kumbe upo na huyu unapenzika.
nisikize basi mpenzi wangu. Yaani yule mimi sio mpenzi, sio mtu wangu wala sio mpenzi wangu. Yaani yule pale ni mwalimu wake Rama.
Yule ni mtu wako. Mbona upokei simu?
Ni matatizo tu yani yameniandama unavyoona hapa, nimechanganyikiwa mwenzangu.
Kama kweli ni mwalimu. Matatizo gani?
Yaani kuna mambo ambayo yanaendelea sasa hivi sielewi. Yaani nilikuwa naomba tu nipo chini hata miguu yako. Eh? Naomba tu tukae chini nikuelekeze japo hata kwa dakika mbili, nipe tu sikio.
Ehe, haya, danganya na kusikiliza.
Sio kama nakudanganya. Yaani mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Yaani ni vile tu kwa kuwa mimi mtoto wa kiume. Lakini hapo nje kabisa uwezo wangu yani.
Napo.
Si unampata nani mjomba wangu? Rama.
Nampata.
Basi Rama unapoona hapa. Yaani hataki, yaani hiyo nakimbilia sasa inagusa weekend nyumbani hapa hayupo.
Hayupo.
Yaani amepotea katika mazingira ya kutatanisha ambayo mimi hata sijui nafanyaje. Kibaya zaidi, mama yake Rama amekuja nyumbani.
Mama yake? Kwa na mama yule?
Rama na mama. Mama sema mama yake alimwacha akiwa na umri mdogo sana. Hivyo basi alivyomwacha mimi ndo nimemkuza mpaka vile unavyoona amekuwa.
Kwa sasa inakuwaje sasa?
Mimi hapa nilichoona kwa ushauri wa watu wanasema kwamba niende labda kwa mwenyekiti labda ndio nitapata ufumbuzi wa hili jambo.
Kwa ushaenda?
Bado sija.
Twende.
Okay sawa. Ila baadaye tutaenda. Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi hapa twende ndani maana hali ya hewa sio rafiki.
Haya sawa.
Ah, hey, ah, hey, hey. Ningalikuwa na uwezo, ningerudisha siku nyuma, ningejua kesho yangu mimi. Kila siku ya juma nipo msituni nahangaika, mbele kisa sioni pa kupita, dunia fumbo fumbo.
Habari dada.
Salama. Shikamoo mzee.
Haina haja ya shikamoo.
He?
Mimi nimevutiwa sana na wewe.
Umevutiwa na mimi kivipi?
Yaani nilivyokuona mimi, yani tulivyoonana hivi, mimi nikavutiwa sana na wewe.
Nimevutiwa tu na wewe na uzee huo. Ujana wako ulikula wapi uniletee mimi uzee wako je kunifia? We mzee vipi? Ha?
Nakupa muda ujifikirie, baadaye nitakutafuta. Sawa?
Kivuli kina siri kubwa, usishangae kinakufuata kila ukitembea.
Huyu kaka mzuri jamani.
Ya dunia kuna makubwa, kuna wabaya wanakufata kila unapotembea. Hey, kivuli, oh, kivuli, eh, kivuli, kivuli, kivuli.
Ah, shemeji. Habari? Kwema.
Kwema.
Shemeji, lakini uko unaumwa wewe. Nipe siri ya mafanikio yako mpaka sasa hivi uko unatembea hivi. Ili nipate kujua kiko kusumbua nini.
Mimi siri ya maendeleo yangu ni ndefu kidogo, lakini unavyoniona niko salama, niko vizuri, namshukuru Mungu. Sasa hivi niko sawa, nimepona, tumekutana, naelekea hapo kati.
Uko sawa? Shemeji, tulijua wale wa kesho.
Hata mimi nilihisi hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa nishajikatia tamaa kabisa, lakini huwezi amini, niko sawa, nimepona, niko vizuri, ndo naenda hapo kati.
Kwa kweli Mungu ashukuriwe. Mungu mkubwa jamani. Wewe Rama. Wewe Salama.
Shikamoo.
Ah, vipi?
Poa.
Wewe una siku kibao nyumbani kwenu haupo. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa marafiki zangu.
Ah, sio bure, ngoja. Aden. Eh, njoo fast hapa, nimemwona mjomba wako. Hapa kwa mzee maarufu ambaye anafuga fuga bata hapa. Eh, chapu njoo. Kabla hajaondoka sasa hivi.
Nimekuwa kivuli si
Kiongozi, mheshimiwa, Popo, yuko wapi mjomba wangu?
Huyo hapa mjomba wako.
Madam sasa hivi. Wewe mtoto. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yaani mimi nakaa silali vizuri, nikaoga nikafanya mambo yangu kwa sababu yako eh. Yaani mimi mpaka walimu wenu wananifuata mimi shuleni kwa bwana, mwanafunzi atokei sasa hivi, wewe si upo wapi? Eh? Kabla hujajibu mengineo na maelezo tunaelekeza nyumbani. Tunaifahamu michizi, tunaifahamu michizi, Taila, tuondoke. Twende, usinishangae mimi hivyo.
Shemeji, huyu mtoto unamjua?
Namjua mtoto, mjomba wake ndio kaja kumfuata hapa. Kapotea masiku kibao kwa nyuma. Mpaka yule nani yule rafiki yangu kagombana na dadake kwa sababu ya huyu mtoto.
Hivi shemeji, unajua huyu mtoto ndo alonisaidia?
Mtoto huyu?
Najua huwezi kuamini, lakini mimi nilikuwa kwenye hali mbaya. Huyu mtoto alikuja, yani alinishika tumboni, huwezi amini ugonjwa wote ulipotea.
Shemeji unanishangaza. Yaani ukakushika tumbo tu ugonjwa ukapotea.
Huwezi amini tena.
Ah, bana mimi siamini hizo, itakuwa ndoto tu. Labda Mungu tu miujiza yake kupitia, yani labda wewe kukushika tumbo ukaona kwamba yeye ndo kakutibia, lakini mimi siamini hilo.
Najua huwezi kuamini. Alafu nashangaa, wewe unamjua, mume wangu anamjua. Huyu mtoto atakuwa na kitu ndani yake.
kivuli, oh, kivuli, eh, kivuli, kivuli, kivuli. Hey, kivuli,